Toa neno. Neno alilolitoa linatoka kwenye ile ile Yohana 3 mstari wa 16. Akasema yale maneno. Wiki iliyofuata akasema tena ile ile Yohana 3:16. Watu wakaanza kuulizana kwamba inawezekana amesahau kwamba hiki kitu ameshasema saizi ni mara ya tatu. Kwa hiyo kukaanza minong'ono kwamba huyu mtumishi vipi, kwamba hana vitu vipya. Hana vitu vipya, eh? Hana nondo mpya. Kwa hiyo Jumapili iliyofuata tena akasimama akasoma ile ile Yohana 3 mstari wa 16. Akafundisha hapo. Kabidi waumini sasa wawatume wazee wa kanisa kwa mchungaji, bwana nenda ukaongee naye umwambie hii amesema sasa ni mara ya 4. Ni mstari ule ule. Alipoenda kumwambia yule mchungaji alisema, sijasahau kwamba nimesema hii ni mara ya 4. Nitaacha kuusema huu mstari pale ambapo mtaanza kuuishi huu mstari. Kama hamjauishi huu mstari nitaendelea kusema mpaka umekuwa sehemu yenu. Hili ni jambo ambalo tunalo sisi kama Wakristo ndani ya kanisa. Tunapenda sana kusikia vitu vipya, wakati vile tunavyofikiri tumevisikia sana havijawahi kutusaidia kwenye maisha yetu, kwa sababu yanayotutesa ni mambo yale yale, yale yale tuliyojifunza, yale yale tuliyokaa nayo. Tumejifunza zaidi ya watumishi wawili watatu ametufundisha. Mimi mwenyewe nimekaa kujifunza peke yangu, wewe umekaa kujifunza peke yako, lakini hayajaleta matokeo. Tunataka mambo mapya. Tulikuwa na semina mahali fulani, nikafundisha somo fulani. Kuna mtu akaja akasema, nimebarikiwa sana, sijawahi kusikia vitu vya namna hii. Lakini mtumishi, hakuna kingine chochote kipya mbali na hivi ulivyovisema. Yaani anaamini kwamba akisikia mambo mengi sana atakuwa vizuri sana. Lakini linalotakiwa ni moja tu. Haleluya. Yaani mstari mmoja, fundisho moja linatosha kabisa kubadilisha maisha ya mtu kabisa. Lakini changamoto ni kwamba sisi Wakristo ni dhaifu mno. Tunamsema Yesu lakini ni dhaifu mno. Tukikaa tukianza kusikilizana hapa, sisi watumishi tunaelewa. Ukikaa ukianza kusikiliza matatizo ya watu hapa, unashangaa sana. Nashangaa sana. Unashangaa sana. Nashangaa mpaka leo mtu anakuja analeta umuombee kwa sababu akiota ndoto anaota ndoto anakimbizwa, anataka maombi. Ni udhaifu usio wa kawaida. Nashangaa mpaka leo Mkristo ameumwa tumbo anataka maombi umuombee. Ni udhaifu wa hali ya juu sana. Unashangaa Mkristo analalamikaga miaka yote, huu ni mwaka wa 30, anataka umuombee kwa sababu jirani yake anamroga. Huu ni udhaifu wa hali ya juu sana. Hauvumiliki. Mimi nina uwezo wa kuuvumilia, lakini Yesu hawezi kuvumilia. Yesu ni mvumilivu sana, lakini kuna vitu Yesu hawezi kuvivumilia. Ndio maana Roho Mtakatifu anaugua sana ndani. Anasema anatutamani kiwango cha kuugua. Paulo anasema tulipotakiwa kuwa watu wazima, sasa na sisi tunahitaji kuja kufundishwa yale mafundisho ya msingi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake waliposhindwa kumuombea mtu, akawaambia akasema, nitachukuliana nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Yaani nitaendelea kuwavumilia hadi lini? Sasa kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu amenionyesha na amenisemesha, na sio mara ya kwanza kuona na kusemeshwa.
Ni kwa habari ya maisha ambayo tunaishi sisi kama Wakristo. Mbali na tunapokuwa kanisani. Tumegoma kukua. Tumegoma kukua. Mgeukie jirani yako. Muulize swali hili. Muulize, mgeukie, muulize, mwambie, je, unajua ni nini ulikipata siku ulipookoka? Mjibu. Mjibu, amekuuliza swali. Nakwambia, si umeona hilo? Ni very simple. Lakini ninakwambia hilo swali hakuna anayeweza kukujibu. Nakwambia. Atakwambia tu tumepata wokovu na ndo nini sasa hiyo? Yaani exactly ni kitu gani ambacho umekipata ambacho unajivunia hapa duniani? Ni nini? Mimi najivunia wokovu. Huo wokovu umekufanyia kitu gani unaojivunia? Utagundua kwamba tunajivunia vitu ambavyo hata havina matokeo kwenye maisha yetu. Yaani najivunia wokovu ambao hauna matokeo kwenye maisha yangu. Ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Yaani ujisikie amani tu ndani ya moyo wako. Na Mkristo mzuri ni yule ambaye anataka kujifunza wakati wote. Kwa hata kama ukisemewa neno gumu linalokuumiza, usimchukie anayekwambia hilo neno la kukuumiza, lakini liwe chachu ya wewe kutafuta zaidi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Unajua kitu ambacho Yesu amekifanya kwa ajili yetu, kitu ambacho Yesu amekifanya kwa ajili yetu na tumekipokea, kama kila mtu angekitambua na kukielewa, tusingeishi maisha haya tulio nayo ya kulialia kila siku. Standard ya maisha yetu sio ya kulialia. Haleluya. Standard ya maisha yetu sio ya kulialia. Magumu yapo siku zote, hayataishaga, yapo. Lakini Mungu ametupa nguvu ya kushinda hayo yote. Ametupa uwezo wa kushinda hayo yote. Kushindwa kwangu mimi kulialia kwenye eneo fulani, hela sina, sipati, kila nikifanya havifanikiwi, sijui, sio kwa sababu shetani ana nguvu sana. Sio kwa sababu Mungu hataki nifanikiwe, ni kwa sababu sijui nini Yesu alichofanya ndani yangu. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Alafu tunatiana moyo yale maneno kwamba unajua wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana. Ngoja nikwambie kitu. Ulimwenguni thamani inavyohesabiwa sio sawa sawa na ulimwengu wa roho. Kwa Kristo sisi sote thamani yetu ni moja. Wote kwa Kristo thamani yetu ni. Kwa hiyo huwezi kujivuna kwamba mimi ni wa thamani sana kuliko mwingine. Huwezi kujivuna. Alichokipokea huyu kutoka kwa Kristo ndicho nilichokipokea mimi, ndicho ulichokipokea wewe, ndicho alichokipokea yule, ndicho alichokipokea yoyote unayemfahamu yuko ndani ya Kristo. Thamani ya kweli duniani ni pale ambapo watu wanaanza kuilipia hiyo thamani. Wanaanza kuilipia hiyo thamani ulionayo. Kama unasema una thamani alafu hupati chochote kupitia hiyo thamani, maana yake hiyo ni bure, hauna kitu chochote huku duniani. Hauna kitu chochote huku duniani. Haleluya. Na changamoto kubwa ya kwetu ni nini? Ni kwa sababu hatuna muda wa kuwekeza kutaka kukua sisi wenyewe binafsi. Ni kuwe mimi binafsi. Hatuna muda wa namna hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameniambia nikuhamasishe. Ni neno rahisi sana. Tafuta kukua. Nitarudi kwenye somo, lakini hili ni jambo la maana. Tafuta kukua. Kugoma kwetu kukua, tunampa nafasi shetani ya kuvuruga maisha yetu kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Tafuta kukua. Na kukua ni personal, ni jambo binafsi, sio la kundi. Usijivune kwamba mimi nikipata matatizo fellowship wataniombea. Sio kila kitu watakuombea. Na ndio maana yako mengine umeombewaga hata hayajatokea. Fellowship nzima imekuombea lakini hayajatokea. Kwa Sio kwa sababu hawana upako, lakini ni kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu anataka ufike, uwe na mahusiano binafsi wewe na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jichallenge wewe mwenyewe. Jichallenge wewe mwenyewe. Jihamasishe wewe mwenyewe, usisubiri kuhamasishwa, jihamasishe wewe mwenyewe. Kuna vitu unatakiwa wewe ikiwezekana uvisome kila inapoitwa leo na uvielewe. Uvisome kila inapoitwa leo. Moja kati ya mistari ambayo ulitakiwa kuisoma kila inapoitwa leo, kila inapoitwa leo ni ile wa Efeso 1. Uisome kila inapoitwa leo. Ujue vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, ujue, uwe na uhakika navyo. Ujue vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, uwe na uhakika navyo. Soma kila siku, jifunze kila siku, soma kila siku, jifunze kila siku. Yaani kuna vitu unatakiwa ili viwe sehemu yako, unatakiwa usikie tena na tena na tena na tena. Mimi naambiaga watu, ninasema kuna vitu tunahangaika navyo huko mtaani, hatukutakiwa kabisa kuhangaika navyo. Yaani hivi ni vitu ambavyo wewe ungetaka kuvifanya wewe mwenyewe nyumbani kwako uvifanye. Tunapohangaika sijui nikatafute, kuna mtu mmoja akaniambia nina matatizo sana, kwa hiyo nataka niende mahali fulani kwa mtumishi fulani ili nikanunue bracelet, yani nikanunue, kuna bangili, mtumishi anauza bangili ya upako, nikanunue hiyo bracelet, nikanunue na maji ya upako, nikanunue na mafuta ya upako. Yaani hivi ni vitu ambavyo wewe mwenyewe ungeweza kuvifanya nyumbani kwako bila kwenda kwa mtu yoyote, kwa sababu ni very minor issue. Hivi ninapoona watu wanashangilia hiyo maji ya upako sijui na nini, mimi nashangaa, kwa sababu hivi ni vitu vidogo ambavyo wewe mwenyewe una uwezo wa kuvifanya. Yaani una uwezo wa kuchukua kikombe chako ukachota maji ya bomba, alafu ukasema haya ni maji ya upako, ukampa mtoto akanywa akapona. Kila siku unaweza ukafanya hivyo ukitaka. Lakini sio ya kutaka kusafiri ni afuate Dar es Salaam, ni afuate Nigeria, ni uchanga uliopitiliza. Ni kwa sababu hiyo sasa hatujuagi ni vitu gani ambavyo Mungu ametupa ndani yetu. Na ili tujue vizuri ni lazima kukua katika hivyo. Acha kutafuta mistari ya kubishana na watu. Acha kutafuta mistari ya kusimamia unapobishana huko, sijui dini ya kweli ni ipi, dini ya uongo ni ipi, sijui. Achana na hizo habari. Tafuta vitu vitakavyokusaidia wewe kwenye maisha yako. Kwa sababu Agano Jipya lina ahadi 150. Ahadi 150. Agano Jipya tu peke yake. Hujaenda kwenye Agano la Kale. Agano Jipya, ahadi za mambo mazuri 150. Ukizipata tu tano, 150 nyingi. Ukipata tu tano tu hizo kwenye Agano Jipya, wewe sio mtu wa kawaida. Tano tu. Vipi ukasogea ukazipata 10? Vipi ukasogea ukazipata 20? Vipi ukasogea ukazipata 30? Vipi ukasogea ukazipata 100? Wewe si utatisha huku duniani kabisa, utakuwa ni mdudu la ajabu huku duniani, utatisha. Lakini mpaka leo mtu wa Mungu tunaishi maisha ya kutia huruma. Mpaka leo kichwa kinakutesa. Jisikie kukasirika. Jisikie kufanyeje? Usiseme sina imani, mimi hapa imani yangu imekwama. Tunapendaga hayo maneno. Yaani mimi imani yangu hapa kwa kweli imekwama hapa. Hapa imani yangu imekwama hapa. Haijakwama, imani yako haijakwama, wewe ndio umekwama. Imani ulio nayo inatosha kabisa kufanya chochote, lakini wewe ndio umekwama. Kwa hiyo tutafute kukua. Hii ndio iwe bidii yetu ya kila inapoitwa leo. Ukristo sio tu kubatizwa. Hivyo unajua, kwa mfano tunaposema, wewe unaposema mimi niko NLC, hivi unaelewa hicho ni kitu gani? Maana yake unachotaka kuonyesha watu kwamba una kitu cha ziada ambacho wengine hawana. Si ndio maana hii ikaitwa faragha, si ndio? Faragha maana yake ni ule upekee, si ndio? Upekee fulani ambao mtu hawezi kupata mahali pengine popote. Sisi ndo tulitakiwa kuwa yani majembe, yani tulitakiwa sisi tukiingia kwenye ibada, yani umeenda kanisani kwenye ibada, yani huko ni fujo, mapepo yanapata tabu. Lakini sisi ndo tunaenda na mapepo.
Alafu tunatoka. Najua hapa kuna mtu anasema hamna, sisi wa fellowship hatuna mapepo. Na kwa sababu sisi tunafikiriki mwenye mapepo ni yale yanayopiga kelele peke yake. Kwani hapa hamna wambea hapa? Kwani hamna waongo hapa? Hamna wasengenyaji? Hamna watu ambao wenyewe wakikaaga ni kuongelea wengine tu ya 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 ya. Hawapo. Sasa hiyo ni nini huyo? Ni Roho Mtakatifu huyo? Si mapepo hayo? Ndio hicho ninachojaribu kukuonyesha. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Yaani mimi ninakutamania Mungu akusaidie sana. Mungu anisaidie sana. Hizi ni siku za mwisho. Usife kabla hujafanya kitu duniani. Narudia tena, usife kabla hujatikisa kitu fulani duniani kupitia wokovu ulio nao. Ukifa hivyo umekufa kwa hasara. Acha tu ile kwamba mimi nitakufa nitaenda mbinguni, huo ni ubinafsi. Using'ang'anie tu kwenda mbinguni wewe peke yako peke yako, huo ni ubinafsi, kwa sababu swala la kwenda mbinguni ni la peke yako. Mungu hajakuleta duniani kwa ajili yako wewe peke yako, amekuleta uguse maisha ya watu wengine. Tunagusaje? Ni pale ambapo kila mmoja kwa nafasi yake. Yaani kesho tunasikia ushuhuda, huyu kuna mtu amekufa kijijini kwao amemfufua. Alafu tunasikia na mwingine na yeye, aisee kuna mtu alikuwa hata apumui, amemuombea amefufuka. Yaani Bwana yule biashara kuna mtu amemuombea ilikuwa haiendi, imeanza kwenda. Yaani yule amemuombea ndoa ilikuwa ndo inakufa, ametabiri tu neno, ndoa imekaa vizuri. Sasa jiulize maswali hayo, nani anayeweza kwenda kuyafanya wakati na hayo ndio tunataka hapa yafanyike, tufanyiwe hapa? Nani atakayeenda kuyafanya huko nje? Kwa neno la Roho Mtakatifu ameniambia waambie watafute kukua. Na Mungu hazungumzi na fellowship. Mungu anazungumza na mtu hapa. Lichukue kama la kwako, wala usiseme tumeletewa ujumbe wa fellowship. Mimi sijaleta ujumbe wa fellowship. Mungu anatutazama wewe kama wewe. Kama jina lako ni Juliet, anakutazama kama Juliet. Mungu hakutazami kama NLC. Kama wewe ni Johnny, anakutazama kama Johnny. Haleluya. Kwa hiyo simama kama Johnny, tafuta kukua, na kwenye kukua kusoma, kuomba, kutafakari neno usiku na mchana. Tafakari. Una uwezo wa kufanya hivyo. Kuna utajiri mwingi sana kwenye neno la Mungu huku, ambao tukianza kuutafakari tutamuona Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Haleluya. Twende kwenye somo letu sasa. Twende moja kwa moja kwenye somo letu. Twende moja kwa moja kwenye somo letu. Somo letu ni hekima, kuzijua hekima zinazoweza kusaidia kuiongoza ndoa yako. Kuzijua hekima zinazoweza kukusaidia kuiongoza ndoa yako. Nikakueleza nikasema ndoa inahitaji hekima. Inahitaji hekima. Lakini jambo la pili nikakwambia unahitaji maarifa. Unahitaji maarifa. Maarifa, hekima ni kujua nini ni nini na nini sio. Nini ni nini na nini sio. Hiyo ndio hekima. Nini ni ndio na nini ni sio. Hiyo ni hekima. Maarifa, nimejua ni hiki sio, ninafanyeje sasa kisiwe na nafasi kwangu? Ndio panataka maarifa sasa, kwamba okay, sasa labda kwenye ndoa yangu ninahitaji, nitoa mfano ujana, labda nahitaji niongeze kutabasamu zaidi. Hayo ni maarifa. Nahitaji labda niongeze nipike chakula kizuri. Hayo ni maarifa. Nahitaji kuboresha tendo la ndoa. Hayo ni maarifa. Lakini cha kwanza ni hekima. Hekima ya kwanza tulisema. Hekima ya kwanza tulisema ni kila mtu atafute kujua wito wake ndani ya wito mkuu unaoitwa ndoa. Na nikakueleza nikasema ndoa hazifanani. Kwa sababu hiyo mito yetu inatofautiana, kila mmoja kwa namna yake. Na kwa sababu ndoa zinatofautiana. Kuna ndoa ambayo Mungu ameileta duniani ili ihubiri. Yaani ndoa yenyewe ihubiri, sio wanandoa wahubiri. Ndoa ihubiri. Kuna ndoa za namna hiyo. Yaani ndoa yako ihubiri, sio wewe uliyeko kwenye ndoa uhubiri. Yaani watu wakiiona ndoa yako kuna somo wanapata.
Hiyo ni ndoa ya aina mojawapo. Lakini kuna ndoa ambazo Mungu amezileta wanandoa wahubiri. Yaani ninyi wanandoa mlioko kwenye ndoa muhubiri, ninyi muhubiri. Wewe mwanamke uhubiri kwa namna yako, mume wako ahubiri kwa namna yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ndoa nyingine ya aina ya tatu, ni ndoa ambayo Mungu anaileta duniani ili hata hao wanandoa pasipokujua Mungu apitishe kitu anachotaka kwenye hiyo ndoa. Aidha hawa wanandoa wanajua au hawajui. Sasa kwenye mazingira yote haya, aina zote hizi tatu za ndoa zinahitaji hekima. Hekima ya kwanza nilisema ni kwa mwanamke. Kwa hiyo tulianza kuzungumza kwa mwanamke, lakini nikasema ni jambo ambalo mwanaume linamhusu pia. Mwanaume linamhusu pia. Kwa hiyo simzungumzii mwanamke peke yake. Mwanamke linamhusu pia. Na nikakueleza nikasema ninachokisema leo ikiwezekana kinamhusu zaidi mwanaume kuliko mwanamke, ingawa ni wito wa mwanamke. Ni eneo la wito wa mwanamke. Kwa eneo la kwanza nilisema mwanamke amepewa wito wa kutoa tendo la ndoa. Tumesema sana haya. Tumesema kwa mwanamke tendo la ndoa ni wito. Ni wito. Kwa imempasa alitoe, sio kila mahali, kwa mume wake. Alitoe kwa mume wake. Haijalishi mazingira yanaruhusu au hayaruhusu. Kwa sababu nilikueleza, nilisema kwa mwanamke tendo la ndoa ni ibada. Lakini pia hili tendo kwa mwanamke ni mlango unaotumika kupitisha vitu vya kiroho. Kwa sababu hiyo, huu mlango mwanamke akiamua kuufunga kwa maksudi, hataki. Na ndio maana nikakueleza nikasema, na ndio maana wanawake wengi sana wamepoteza hamu ya tendo la ndoa kushiriki na waume zao. Ni janga, amepoteza hamu. Na hii inaweza ikawa ni kwa sababu ya ukorofi alionao mwanaume. Inawezekana kwa sababu ya ukorofi. Sasa ndio nilichokueleza, nilisema lazima ujue yale ambayo shetani huwa anayapanga ili kuzuia kitu fulani. Na nikakueleza kwenye mazingira kama haya, huyu mwanamke kumuona kwamba okay, haya anayoyafanya huyu mwanaume, huyu ni shetani, sio rahisi. Kwenye ndoa kumuona shetani ni kazi ngumu sana. Kumuona shetani kanisani mnaweza mkamuona dakika moja tu, lakini sio kwenye ndoa. Kumuona shetani kwenye huduma ni kazi rahisi sana. Yaani kabisa nakwambia. Mnaweza mkawa mko kwenye huduma yenu, mko watano, mko 10, ghafla kuna mmoja akafanya kitu ambacho sio cha kawaida, ghafla mkaona huyu ni shetani, mkaingia kwenye maombi mkamchakaza mara moja, likaisha. Lakini sio kwenye ndoa. Sio mwanaume anayemuonaga shetani kirahisi, sio mwanamke anayemuona shetani kirahisi, kwa sababu matendo ya kwenye ndoa ni ya kimwili zaidi, ni halisi zaidi, kimwili, yako mwilini zaidi. Kama ni la maumivu liko mwilini zaidi, linaonekana wazi kabisa kwamba ametoka pale akajipanga akaenda akafanya lile, huyu ni yeye. Kwa hata akija akakwambia wewe baba nani nisaidie, ni shetani tu tumkemea, anasema achana na ujinga wako, ondoka na shetani wako, ni wewe. Kwa sababu sio rahisi kumuona shetani kwenye mazingira kama hayo. Haleluya. Kwa nikakueleza nikasema, na ndio maana shetani huwa anapigana. Na ndio maana shetani huwa anapigana. Nilikuwa nazungumza kuzungumza kidogo kipengele fulani mahali fulani, kwa nini wanawake hawajisikii hilo tendo la ndoa. Nikasema sababu mojawapo ni nini? Nilikuwa nafundisha umuhimu wa tendo la ndoa sasa kwa wote, kwa sababu kila mtu tendo la ndoa ni muhimu. Mwanamke kulitoa tendo la ndoa ni muhimu kwake kuliko unavyofikiri, lakini mwanaume kulipokea na kulipata tendo la ndoa ni muhimu. Na kwa sababu hiyo, tunapokuwa mwili mmoja, kunatengenezeka kitu kinaitwa intimacy. Yale mahusiano ya ndani sana. Yale mahusiano ya ndani ambayo sasa huyu mwanaume na yeye anatakiwa asimame mahali ambapo anatakiwa amsaidie huyu mama kulitoa ili tendo la ndoa kwa furaha. Sio alitoe kwa maumivu, lakini alitoe kwa furaha. Kila mtu ana nafasi yake kwenye mazingira kama hayo. Baada ya kusema hivyo, kuna daktari mmoja akaja akasema, mtumishi, mimi ni daktari, lakini kitu ulichokifundisha nimeelewa. Anasema hata sisi hatunaga majibu. Anasema ukiona yeye yuko kwenye kitengo sijui cha mwanamke sijui na watoto. Akasema yani moja kati ya vitu ambavyo tunakutana navyo kwa wingi ni kila mwanamke unayekutana naye, sisikii hamu ya tendo la ndoa, sisikii hamu ya tendo la ndoa, sisikii hamu ya tendo la ndoa. Tofauti na zamani, sisikii kufanya tendo la ndoa na mume wangu, Kuna mwanamke mwingine hata tu, yani inapofika saa mume anataka tendo la ndoa, yani huku ndani yake anahisi kama vile moto unawaka. Yani anahisi angempiga huyo mwanaume. Anahisi yani hicho kitendo kisinge kuwepo. Lakini ukiangalia kabla hajaingia kwenye ndoa alikuwa na malengo nacho, alikuwa na hamu nacho, alikuwa na malengo nacho, lakini baada ya kuingia huko hajisikii tena. Hasikii tena. Hasikii tena. Kwa wanaume wana shida zao. Wanaume sio hajisikii kufanya tendo la ndoa. Yako mambo ambayo yanaweza yakawa yanamchukiza, hawezi kufanya tendo la ndoa. Lakini mara nyingi sana mwanaume anashindwa kufanya tendo la ndoa kwa sababu kuna shida fulani. Inaweza ikawa ni ya kimwili au ya kiroho. Mwili wake au function vizuri au ni ya kiroho. Lakini kikawaida ni kwamba wakati wote mwanaume anataka tendo la ndoa. Kwa hiyo hata mwanamke ukiona mume wako hataki tendo la ndoa, kuna mambo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza ni either ana tatizo la kimwili. Shetani amepiga kwenye mwili. Kwenye mwili. Amefisha uwezo wake kwenye mwili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, either analipata mahali pengine. La pili, either analipata mahali pengine. Haleluya. La tatu, inawezekana kwenye hiyo ndoa kuna maudhi mengi. Kuna maudhi mengi ambayo yanamfanya asifunction vizuri. Ndio maana nilikueleza mimi jana nilikueleza, nilisema kwa mwanamke tendo la ndoa ni wito, ana uwezo wa kulifanya hata kama kuna maudhi mengi. Ana uwezo wa kulitoa kwa mume wake. Nilikwambia ana uwezo wa kulitoa tendo la ndoa hata kama huyo mume wake ni anamchukia kiasi, anamchukia huyo mwanaume na ana hasira naye, ana uwezo wa kumpa tendo la ndoa. Ana uwezo, lakini sio mwanaume. Kwa sababu tamaa ya mwanaume iko nje nje. Na ukimvuruga hapo nje kidogo tu hawezi kulifanya. Sio kwa sababu hataki, lakini hawezi kulifanya. Haleluya. Yule daktari akaniambia akasema, tumekuwa tukijiuliza sana hii inasababishwa na nini? Anasema na tumekuja na theory nyingi kwamba unajua mwanamke labda akizaa anapoteza hiyo sijui nini mishipa inafanya nini. Akasema lakini ni uongo. Hizo hypothesis hizo hazijathibitishwa kwamba ni ukweli. Anasema yani leo nilipokuja kwenye semina mimi kama daktari ninakiri kabisa ulichokisema ndio tatizo. Akaniuliza swali, wewe ni daktari? Nikasema hapana. Na mimi mtumishi tu. Akasema sasa umeongea kama daktari na hilo ndio jibu la kweli. Kwa nini wanawake wengi hawasikii hiyo hamu? Lakini pia huyu mwanamke akisikia hiyo hamu anakutana na mwanaume ambaye hataki. Hataki. Ndio maana nikwambia, nimesema wewe uwe mvumilivu tu, tutarudi upande wa mwanaume kwenye wito wake. Nini kinachomfanya huyu mwanaume wakati mwingine aseme staki hata kama kuna maudhi kule ndani? Kwa nini aseme staki? Kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo sisi kama wanandoa hata tukipishana, moja kati ya maeneo ambayo hatutakiwi kuyagusa ni ndoa. Lakini sisi bahati mbaya wanandoa tukipishana, kitu cha kwanza ambacho tunakiadhibu ni ndoa. Yaani mimi nimemkorofisha mke wangu, ninaenda ninaiadhibu ndoa. Nimemkorofisha mke wangu, mke wangu badala ya kunishughulika na mimi anaenda naiadhibu ndoa. Ameniudhi, mimi badala ya kushughulika naye ninaenda ninaiadhibu ndoa. Nitakuonyesha namna ambavyo tunafanyaga kuziadhibu ndoa. Na kwa sababu nilishakueleza, nilisema ndoa ni roho. Ni roho. Ndoa sio kwa sababu tumeoana wawili, ni roho. Sawa, inaanza kufunction tunapooana wawili, lakini inajitegemea, inafanya kazi zake, ina namna yake ya kuoperate. Haleluya. Haleluya. Sasa nikakueleza nikasema jana kwa wale waliokuwepo, nikasema hivi, angalia shetani kitu ambacho anakifanya. Na kwa sababu matatizo mengi ya ndoa zetu, matatizo mengi ya ndoa zetu ni ya kiroho zaidi kuliko kimwili. Ingawa yako matatizo ambayo ni ya kimwili kabisa, ambayo tuna uwezo wa kuyatatua kimwili na mambo yakakaa sawa.
Ndio maana kuna zile bidii ambazo tunajifunzaga zile. Kuna zile bidii ambazo tunajifunza, sijui kuna semina ya ndoa mahali fulani unaenda. Sijui mume wako kamfulie, sijui hivi na hivi unabadilika unamfulia, sijui kajitengeneze vizuri kitandani, sijui kafanye 1 2 3 ukiwa kitandani na nini, unayafanya hayo yote, ndoa inatulia. Lakini utakuja kugundua kwamba 99% wanaenda kuyafanya hayo mambo na ndoa hazitulii. Wanaenda kuyafanya hayo na ndoa hazitulii. Na ndo hayo mambo tunayo mengi kweli. Couples night, couples night, couples night, kiingilio 150,000, kiingilio 200,000. Njoo na mke wako mjifunze mambo ya ndoa. Alafu tunakaa pale tunapiga yale masomo ya ndoa, sijui kaoge, tabasamu. Mama huyu na baba anaenda anayafanya, lakini tatizo lao liko pale pale. Kwa sababu hili ni eneo ambalo shetani anakisanga nalo kuliko eneo lolote. Kwa sababu hili eneo Mungu amelikusudia lipitishe baraka nyingi sana ukiwa duniani, nyingi mno. Na ndio maana shetani akifanikiwa kulikamata hili eneo, hapo kwenye ndoa ndipo mahali ambapo zinapita laana nyingi sana. Ndipo ambapo yanapita mapigo mengi sana kwenye maisha yetu, hapo kwenye hilo eneo. Na hatujui kwa nini. Kwa sababu shetani anajua umuhimu wa hili eneo. Ndio maana nikakueleza nikasema, usicheze na hili eneo. Mungu akikupa wito wa kuwa na ndoa, usiingie kwenye ndoa kama hauko tayari kulipigania hili eneo. Kwa sababu ni eneo linalohitaji kupiganiwa kuliko kawaida. Sisi wote hapa tuna uwezo kabisa wa kupigania huduma zetu na utumishi wetu sana zisife. Lakini tunasahau hili eneo muhimu sana ambalo Mungu anapitisha vitu vingi vinavyohusu huduma zetu, vinavyohusu wokovu wetu, vinavyohusu utumishi wetu. Hili eneo la ndoa. Ndio maana nilikueleza hiki kitu kwa wale tuliokuwa nao jana. Biblia inasemaje? Inazungumza habari ya mwanamke, kwa sababu kulikuwa na hicho kitu kimetokea katikati ya jamii kwa Wakorinto, kwamba kuna watu wakaanza kuacha wake zao, wanawaacha waume zao, kwamba kwa sababu okay, hajaokoka na nini, mimi naacha, nataka nioe mwingine. Kwa hiyo akatoa ushauri akasema, okay, kama huyu mtu anataka kubaki kukaa na wewe, usimwache. Hata kama ni mpagani, usimwache. Usimwache. Anasema kwa sababu hiyo tumesoma kwenye ile Wakorinto 7:14 wa kwanza, si ndio? Anasema kwa sababu mwanamke hutakaswa kupitia mume wake, lakini mume hutakaswa kupitia mke wake. Nikakwambia hili jambo la kutakasana linapitiaga wapi? Linapitiaga wapi? Eneo la kwanza muhimu hili jambo linapita wapi ni kwenye kujamiana. Pale ambapo ninyi mnaamua kujamiana, kufanya contact. Kwa sababu sikiliza, kiroho sasa hii sio tu hata kiroho, hata kibiology tu. Wanasema unapolala na mwanamke, unapolala na mwanaume, kuna vitu mnabadilishana kupitia hilo tendo la ndoa. Hakuna mahali popote pale mnabadilishana vitu isipokuwa kwenye hilo tendo la ndoa. Kuna vitu unavipata, unavichukua kutoka kwa mke, na kuna vitu unavipata kupitia kwa mume. Sasa Biblia iko perfect kabisa kwamba okay, kupitia hili tendo kuna namna fulani ambavyo huyu mwanaume ana uwezo wa kupata kitu kutoka kwa mke wake. Sasa mke akiwa mtakatifu, maana yake kuna namna fulani, kuna kiwango fulani cha neema ambacho kupitia hili tendo huyu mwanamke ana uwezo wa kuachilia kwenda kwa mume wake. Sasa inategemea sana huyu mwanamke analifanya hili tendo, je, akiwa na huo ujuzi? Ndio hicho ambacho nilikuwa ninakwambia jana. Ana ujuzi huo, na ndio maana nikakueleza nikasema huyu mwanamke anatakiwa awe na ujuzi huo. Anatakiwa alitoe hilo tendo la ndoa, sio kwa sababu anajisikia, lakini alitoe kwa sababu kuna kitu anakitafuta. Ndio maana ngoja nikufikirishe haya mambo machache. Ngoja nikufikirishe haya mambo machache. Umewahi kujiuliza swali, wale watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, alafu mganga anamwambia huyu mama, anamwambia, anasema mama, inabidi nikutakase. Na namna ya kukutakasa, analala na huyo mama, anazini naye. Nimekutana na mwanamke mmoja alikuwa na tatizo la kutokupata watoto. Ananiambia, mtumishi, nimeshazunguka kwa waganga zaidi ya 7 na waganga wote hao wamelala na mimi.
Kama vile walikuwa wanaambiana, yani ilikuwa tukizungumza kwenye, lazima aniambie kwamba anahitaji anitakase, nitakaswe kwa sababu nina unajisi fulani, nina vitu ambavyo havijakaa sawa sawa, anahitaji kunitakasa. Analala naye, ndo lengo la kumtakasa. Ana mume wake, lakini anachotafuta ni mtoto. Tukafika pale tukakuta amebeba akatoa madawa, vichwa sijui vya nini, vya mijusi sijui vya nini, hizi za kunywa, hizi za kuweka kwenye maji, hizi za sijui za kumpa mume wangu. Mume wangu mwenyewe hataki, ila huwa ninafanyaga kwa siri. Mwanamke ni kiumbe hatari. Akiamua kuua mume ataua ndani ya dakika moja. Na ndio maana Mungu amempa wajibu, akitaka kumtakasa mume wake ana uwezo wa kumtakasa pia. Ana uwezo wa kumtenga kupitia hilo tendo. Kutakasa maana yake sio kumfanya asiwe na dhambi. Yaani kama ni mtenda dhambi atatenda tu, tunaenda sawa sawa. Lakini kutakasa maana yake unamtenga kwa ajili ya Bwana. Hilo tendo lina uwezo wa kutumika kumtenga huyu mwanaume kwa ajili ya Bwana. Sasa Bwana atakuwa anafanya naye nini huyu jamaa taratibu taratibu, yeye Mungu ndo anayejua. Lakini hakuna kitu kibaya kama mwanamke ukiamua kufunga mlango wa tendo la ndoa kwa mume wako, alafu ukasema hivi, nataka akibadilika ndipo aje kwangu. Akibadilika hiyo tabia yake ndipo nitampa. Yaani unaamini kwa kufanya hivyo ndo unambadilisha. Nenda ukatafute, nenda ukatafute katika historia yako. Nenda ukatafute mwanamke yeyote ambaye alikasirishwa na mume wake, aliamua kumnyima tendo la ndoa mume wake, alafu huyu mume wake akarudi kwa sababu amenyimwa tendo la ndoa. Nenda ukatafute. Haya, kuna mtu mmoja tulikuwa tunamuombea, ana shida hii, mke wake. Unajua akaniuliza swali. Akaniuliza akasema, mtumishi, naomba kujua hivi ninyi wake zenu mnawapaga hela ya matumizi kiasi gani? Nikauliza kwa nini? Akasema mke wangu hataki kunipa tendo la ndoa, huu ni mwezi wa 8 sasa. Nikauliza tatizo ni nini? Anasema tumegombana kidogo tu kwa sababu anasema simpi hela ya kutosha. Akaniwekea pale orodha ya vitu ambavyo anafanya. Yule jamaa anaumia ndani ya moyo wake. Anasema mtumishi, huwezi kuamini, mimi kwa mwezi nanunua debe 2 sijui za mchele sijui 3. Alafu tuko mimi, yeye na mtoto, watu watatu. Debe 2 sijui debe 3, kuna wakati mwingine naweka humo ndani. Lakini nikirudi ndani ya wiki 2 naambiwa mchele umeisha. Nikiuliza umeenda wapi, amegawia majirani. Usifanye makosa hayo. Usijidai wewe ni mtoaji sana kupitia hela ya mume wako. Kama wewe ni mtoaji, tafuta ya kwako. Unless otherwise mume wako anakubaliana na wewe hicho. Tumia akili, unataka kusaidia, tumia akili. Usifanye kama huyo. Anasema mtumishi, nanunuaga katoni ya sukari. Ananiambia alafu yani ndugu zake mimi ndo nawasaidia, namsaidia mama yake na hivi na yeye mwenyewe. Mimi nikienda safari huwa ninamrudia na zawadi, siwezi hata yani lazima nirudi hata kama sina hela, nitamnunulia hata chupi ya 5,000. Mimi nikirudi hela lazima nitamnunulia gauni la 100,000, lakini analalamika kwamba hela ya matumizi namwachia haitoshi. Na unajua namwachiaga ngapi? Namwachia 100,000, 200,000, na kuna chakula kila kitu humo ndani. Anasema sasa mtumishi, mimi ninamuuliza tutafanya maendeleo lini? Tutajenga lini? Anasema yeye haelewi hicho, yeye anachotaka hela ya matumizi. Akaniuliza swali, sasa labda mtumishi unifundishe, wewe wa kwako unampaga shilingi ngapi? Sikumwambia kwa sababu nikagundua kwamba yeye anampa nyingi kuliko mimi ninavyompaga wa kwangu. Kwa hiyo sikumwambia, nikapiga tu chenga, nikamwambia okay, nikaeleza eleza tu huko, lakini mimi kwangu pia lilikuwa somo kwamba okay, mke wangu hajawahi kuniambia kwamba hela ya matumizi ndogo, ila lazima na mimi niwe najiongeza. Na ndio hili somo ambalo nawaambiaga watu, somo la kujiongeza wewe mwenyewe thamani. Yaani sometimes usijidai unajua kila kitu. Akaniambia sasa kitu ambacho ndio kinamtesa sasa. Okay, imetokea hivyo. Anasema hata tendo la ndoa sipati kwa sababu hiyo mtumishi, nimeingia kwenye tabia mbaya. Message yake iko hapa. Anasema nimeingia kwenye tabia mbaya. Tabia mbaya ni nini? Naangalia pornography. Pornography maana yake kuangalia picha za uchi, wanawake walio uchi kwenye mitandao, ili nijichue, at least nitulize tamaa yangu. Anasema nisaidie, ninaogopa hili jambo lisije likawa Chronic kwangu. Anasema hivi, anajua madhara yake. Sasa angalia, mwanamke yeye anachofikiri, ninamfungia tendo la ndoa ili arudi. Huyu mwanaume alichofanya, ameenda kwenye pornography. Anarudi hapo. Siku atakaporudi, wewe utakapojiridhisha kwamba okay, sasa ngoja niache tu sasa. Siku atakaporudi, hiyo nguvu hana tena. Kwa sababu pornography haya yanachofanya, yanamaliza nguvu za kiume. Yanafanya mishipa ya uume ilegee. Akirudi sasa mtaanza tena kuhangaika matibabu. Sasa tuombe mtumishi, naomba maombi. Yani mume wangu kwa kweli hasimamishi. Kwa nakuomba mtumishi kwa kweli umuombee, yani kwa kweli. Lakini nani aliyeanzisha hilo? Yaani njoo nikwambie kitu. Unaishi na mume lazima umchukulie kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo lazima uwe na uhakika kwamba asipokosea lisaa hili, lisaa lijalo atakosea. Mtarajie tu hivyo. Yaani na wewe ukimtarajia hivyo wa kwako alafu unamuombea na kuhakikishia atakuwa mzuri kwa kweli. Lakini ukianza kuweka mipaka, ukikosea nafunga, uwe na uhakika ndio atakosea mpaka mwenyewe ukome. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unanielewa ninachojaribu kukueleza hapa, mtu wa Mungu? Angalia sasa, sikiliza. Jana nilikueleza, nilisema mwanamke una kitu cha pekee ambacho Mungu amekupa ambacho mwanaume hana. Na nikakueleza hivi, nikasema kiroho hakunaga sijui wa kike mwanamke na mwanaume, hakunaga kiroho, haipo. Nilisema kiroho sisi wote ni wanaume. Na ndivyo hata kwa Wayahudi nilikwambia hawanaga jina la mwanamke na mwanaume. Wenyewe mwanamke na mwanaume kwenye Kiebrania wana jina moja. Mwanamke na mwanaume wana jina moja. Haleluya. Haleluya. Nikasema sasa kimwili Mungu ametutofautisha hivyo. Amempa huyu mwanaume huyu, amemuongezea kitu cha ziada, amempa tumbo la uzazi, kizazi. Sasa hili eneo ni hatari, na nimekuwa nikilisema na tumekuwa tukilifundisha muda mrefu. Ndio maana nimekuambia, nimesema kuna wakati kuna vitu tutaendelea kuvisema, yani mpaka uelewe, yani mpaka useme. Usiposema hatuachi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu hapo ndipo palipo na msingi. Wala uhitaji kusema nifundishe kitu kingine kama hiki umeshindwa kukielewa. Kwa sababu hapa ndipo palipo na wanauke wako. Wanamke wako uko hapo. Kwenye kizazi hapo, sio kwenye uke. Okay. Hata huyu mwanamume huyu ana uwezo. Ndio maana kuna wanamume ambao wana jinsia mbili, anayo ya kike na ya kiume. Hujawahi kuona? Hujawahi kusikia? Okay, hujawahi kuona, hata mimi sijawahi kuona, ila tumewahi kusikia. Lakini pia hujawahi kusikia kwamba kuna mwanamume, haleluya, mwanamume ameenda kufanyiwa operation, ametengenezwa sehemu zake, amebadilisha, zimekuwa za kike. Haujawahi kuyasikia haya? Acha utani na wewe, usijidai umeokoka kuliko umepitiliza msalaba. Hujawahi kuyasikia haya kweli wewe? Mwingine ananiambia, na mimi sijasikiaga hayo, mimi nasikiaga tu Yesu, Yesu, hayo mengine sisikiagi. Vizuri sana. Wewe utaenda mbinguni kwa raha sana. Kwa hiyo issue sio uke. Hiyo sio issue. Sio issue. Kinachokupa wewe utofauti na upekee ni kizazi. Sasa ngoja nikwambie. Kiroho, kizazi cha mwanamke ni mlango. Kizazi cha mwanamke ni mlango. Kiroho. Kiroho ni mlango. Tena ni mlango muhimu. Tena ni mlango hatari. Mwanaume unisikilize vizuri. Moja kati ya maeneo ambayo mwanaume anapooa mke anatakiwa ayatazame kwa upekee ni hilo eneo. Kwa sababu hili eneo ndilo linaloweza kuamua maisha yako we mwanaume yatakuwaje. Hilo eneo. Angalia. Mwanamume Mungu amempa akili. Mwambie mwenzako akili.
Na mwanamke Mungu amempa kizazi. Mwanamke unataka kuingia kwenye ndoa, sasa hapa umeshaingia tayari, sawa eh? Narudi nyuma ili uone umuhimu wa hilo eneo ninalotaka kulisema. Unataka kuingia kwenye ndoa, moja ya maeneo unayotakiwa kuangalia kwa mwanaume ni akili yake. Ni akili yake. Akili. Hiyo ndio sifa ya mwanaume. Sifa ya mwanaume ni akili, sio misuli, akili. Akili. Na ndipo hapo ambapo shetani naye kwa mwanaume anapiganaga napo kwa nguvu zisizo za kawaida. Sasa akili ya mwanaume huwa inaombewa, lakini pia akili ya mwanaume inahitaji kubarikiwa. Na anayeweza kusababisha akili ya mwanaume ibarikiwe wakati wote ni mwanamke. Njia mojawapo muhimu ambayo ana uwezo wa kubariki akili ya mwanaume ni kwa tendo la ndoa. Na ndio maana kwenye biology wamefuatilia na kuona nini kinatokea kwenye akili ya mwanaume anapofanya tendo la ndoa. Nini kinatokea kwenye akili? Kwa wakakubaliana wakasema tendo la ndoa kwa mwanaume ni muhimu kuliko kawaida. Ili mwanaume awe vizuri, alipate at least kwa wiki mara 3. Yaani hiyo ndio kiwango cha chini, at least kwa kiwango cha chini. Akiweza kulipata mara 4, safi sana. Akiweza kulipata mara 5, safi sana. Hata akiweza kulipata mara 6, safi. Akiweza kulipata mara 7, safi. Kuna mmoja akasema, sasa hizo nguvu wanazo, sasa hizo nguvu. Hilo nalo ni janga. Haleluya. Kwa wakakubaliana hivyo. Wakakubaliana hivyo. Haleluya. Na nilikwambia hivi, namna ya kukifikia kizazi, namna ya kukifikia kizazi, namna ya kukifikia kizazi ni kupitia tendo la ndoa. Ndio maana mwanamke yeyote anayefanya uzinzi, eneo la kwanza linaloathirika ni kwenye kizazi chake. Hata kama huko kwenye kizazi sijui tumetumia kondom, nimekunywa vidonge vya majira, nimechoma sindano, yani wao wanafikiri kwamba kwa staili hiyo amejilinda. Ulicholinda tu ni mimba, lakini vitu vyote vya kiroho vinapita kwa njia hiyo kwenda kwenye kizazi, kwa sababu kizazi ni store, ni mlango na ni store inayotunza kumbukumbu ya vizazi, inayotunza kumbukumbu ya vizazi, kizazi cha mwanamke. Hapo ndipo ambapo mwanaume anaanza kubarikiwa. Baraka ya mwanamke ndio iko hapo. Ukisikia mtu anasema baada ya kuoa nimeanza kubarikiwa, hiyo baraka ameipata kupitia hilo eneo la kizazi cha mwanamke. Baraka ya mwanamke huwa inapita kwenye kizazi chake. Baraka ya mama huwa inapita kwenye kizazi. Baraka ya baba huwa inapita kwenye akili, kwenye akili. Ndio maana unaona Isaka anabariki watoto wake, anasema maneno, anasema nikiwa na akili yangu kabla sijafa, niletee chakula kizuri nile, nipate kukubariki kwa akili. Kwa akili, sio nikubariki sijui kwa upako nikiwa sielewi. No, kwa akili. Kwa nini mama hajasema hivyo? Kwa sababu baraka ya mtoto kwa mama inapita kwenye kizazi na ni automatic. Na hapo sasa huyu mwanamke anavyoshiriki tendo la ndoa na mwanaume, kuna kitu kinatoka kwenye kizazi kwenda kwa mwanaume. Sasa kama kwenye kizazi pamebarikiwa, pako vizuri, shetani hajapaharibu, maana yake vitatoka vitu vizuri kwenda kwa mwanaume, kwenda kwa mwanaume. Na ndio maana shetani huwa anakimbiaga kwa mwanamke, huwa anapadakaga hapo. Shetani huwa anagombanaga na mwanamke tangu akiwa mtoto mdogo, akiwa binti, anang'ang'ana hapo, anapadaka hapo. Akifanikiwa kupadaka hapo, amefanikiwa kudaka kizazi chote cha watu watakaozaliwa. Amefanikiwa kudaka mafanikio ya ndoa hapo kwenye hilo eneo.
Ndio maana mwanamke mwenye akili lazima ajifunze kuombea kizazi chake na kubariki kizazi chake na kukitunza kizazi chake, kwa sababu dhambi kwa mwanamke inaenda eneo mojawapo la kwanza, inaathiri kwenye kizazi chake. Ili nini? Kipite kwenda kwa watoto, hatimaye kwa wajukuu kupitia kwenye kizazi. Okay, umewahi kusikia zile habari ambazo wanasema huyu mwanamke yeye akiolewa tu lazima mwanaume afe? Umewahi kusikia hicho kisanga eh? Unaelewaga nini kuhusiana na hilo jambo? Hawa wanaume kinachowafanya wafe kinatoka wapi kwa huyu mwanamke? Na unajua huyu mwanaume anaanza kufa saa ipi? Anapoanza kushiriki tendo la ndoa na huyu mwanaume. Anaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume, huyu mwanaume ndo anakata tiketi ya kufa. Akilala na huyo mwanamke, ana uwezo wa kumtongoza, wakakaa hawajashiriki tendo la ndoa, yule mwanaume yuko salama. Wakishiriki tu tendo la ndoa, ndo kifo chake kinaanza hapo, anakufa. Na mara nyingi wanaume wakikutanaga na mwanamke wa namna hiyo, hata wakiambiwaga, wabishi kuliko kawaida. Anaweza akaacha mke wake akaenda kwa mwanamke, wafu wanamshtua, we huyo mwanamke nataka nikwambie ameuaga wanaume wengi, anabisha. Ambia hamna, nimeenda kupima naye hana ukimwi. Anafikiri kinachoua ni ukimwi, sio ukimwi. Na afu ukutane na mwanamke mwenye ukimwi ukalala naye, mtakunywaga madawa, utaishi hata miaka mingine 15, lakini sio wa namna hiyo. Hakuna dawa utakunywa ukapona. Na hivyo vitu haviondolei kwa operation, haviondolewi sijui kwa nini, isipokuwa amejua, alafu ameruhusu neema ya Mungu imtakase. Ameruhusu neema ya Mungu imtakase, hapo anaweza akawa salama, akaondokana na hilo janga la kuua wanaume. Kwa nini? Shetani anakuwa amewekeza muda mrefu kwenye hicho kizazi. Anakuwa amewekeza mauti kwenye kizazi. Kwa hiyo kizazi cha mwanamke kina uwezo wa kubeba baraka, lakini pia kina uwezo wa kubeba mauti. Kina uwezo wa kubeba mauti. Ni eneo hatari kuliko unavyofikiri wewe. Ndio maana nilikueleza, nilisema shetani anafanya hapo kwa bidii kubwa. Ndio maana shetani wakati mwingine hakuruhusu wewe ushirikiane na mke na mume wako, kwa sababu wakati mwingine anagundua kwamba mume wako ana neema fulani, ana neema fulani ambayo mtakapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, huko wewe kwenye kizazi chako unaendelea kutakasika. Anachofanya, anakuondolea hiyo kap, hautakiwi. Ujisikii tu. Napita miezi 6, mna amani tu. Mume naye ana amani, mke naye ana amani. Sio kwamba wamegombana. Wakati mwingine mume hata mwenyewe hataki. Ana amani tu, anaona ni kitu cha kawaida. Jadilini. Jadilini. Kaeni wakati mwingine muwe mnajadili wanandoa. Muwe mnajadili kuhusiana na tendo la ndoa. Muwe mnajadili, mnakaa. Mume wangu, hebu sikiliza. Hivi huu ni muda gani? Mpaka saa hizi imepita muda gani hatujashiriki tendo la ndoa? Mwingine anakuwa na akili mbovu anakuuliza, kwa hiyo una hamu nalo sana au? Anaambia no, sio kwa sababu nina hamu, ila ni kwa sababu ninajua ni tendo lenye baraka. Mke wangu, hili tendo la ndoa hatujalishiriki muda mrefu. Mbona sasa hujasema? Sio kwa sababu tu nataka, mimi mwenyewe sisikii, lakini nataka tujadili tunafanyeje ili tulirudishe. Sasa usifikiri labda naongea hapa kama vile mtu ambaye analalaga na malaika mbinguni alafu anarudi duniani. Mimi mwenyewe na mke wangu tumepita kwenye nyakati kama hizo. Tumepita kwenye nyakati kama hizo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kuna kitu tumejifunza, hata kama sio sana, lakini kuna somo tumejifunza. Kwa kuna wakati tunakaa tunajadiliana, kwa nini? Ananiambia ise, mimi mwenyewe sisikii kabisa, yani sielewi kwa nini. Sio kwamba hanipendi, ananipenda hadi machozi yanatoka. Hakuna kiumbe mimi kinachonipenda duniani kama huyu mwanamke. Analiaga peke yake. Ananipenda.
Lakini sasa kupenda sio sababu ya kwamba utasikia kushiriki tendo la ndoa. Na kwa sababu hakupendi, yani kwa sababu hataki kushiriki tendo la ndoa na wewe, haimaanishi kwamba hakupendi. Sijui unaelewa kitu ninakwambia? Huyu mwanaume hataki, ajisikia anakwambia nimechoka, haimaanishi kwamba hakupendi. Na wala usije ukachukua hiyo moja kwa moja kwamba hanipendi mimi ndio maana hataki kushiriki na mimi. No, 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 no. Kuna sababu wakati mwingine. Ndio hizi ambazo najaribu kukueleza. Nampenda sana mke wangu kuliko kitu kingine chochote unachofikiri wewe. Anaye anafahamu. Lakini kuna wakati ndio hivyo, I don't feel like. Sasa ukikutana na wapendwa waliookoka kupitiliza msalaba, anasema haya mambo sio ya lazima. Maandiko yanasema waliooa wawe kama hawajaoa na ambao hawajaoa. Ujui maandiko. Nyamaza kimya, kwa sababu unachokisema wewe haimaanishi hivyo. Kwamba huyu aliyeoa akae kama vile hajaoa, wasishiriki wakae kama vile hawajaoa. Ndio Biblia inataka hivyo. Huyajui vizuri maandiko. Hilo tafsiri mengine, lakini hilo liache. Kwa sababu hicho unachokisema sio kweli. Nimekutana na mtu anasema hivyo. Nimekutana na mtu anasema hivyo mahali fulani. Wewe kama hamjaoa, msipende sana hilo tendo. Nikaelewa tu, haka kajamaa kwanza kamepigwa. Wala sio kwamba eti yeye mwenyewe ameshapigwa, hajielewi kitu ambacho anasema. Haleluya. Mungu mwenyewe alisema si vema awe peke yake. Si vema. Lazima nimfanyie mtu wa kumfaa yeye. Mtu ambaye atamtia joto kwenye hilo eneo nimfanyie. Mungu anaamua hivyo. Lisingekuwa na umuhimu, Mungu angesema okay, achana nalo. Ndio maana Mungu hajawahi kusema mahali popote kwamba mtu akitaka kukaa hivyo bila kuoa kuolewa asikae hivyo. Mungu hajawahi kusema mahali popote. Paulo tu alitoa mawazo yake. Alitoa mawazo yake tu Paulo, lakini sio Mungu. Tunakaa. Na cha ajabu sana, ngoja nikwambie kitu. Mke wangu yuko hapa ni shahidi. Na cha ajabu sana, tunaingiaga kwenye maombi kwamba okay, hebu tuende tukaombee hili jambo. Tukiingia tu kwenye maombi tunaomba, tunaomba, tunaomba. Sio kwa sababu sijui labda sijui nimekunywa nini au nimekula kitu. Maombi tumeomba, tumeomba, ile hali inarudi. Kwa unaelewa kwamba hii hali sio ya kimwili. Sio ya kimwili, ni ya kiroho. Kama imerudishwa na maombi, sio ya kimwili. Sasa zipo zingine za kimwili zile kwamba okay, mimi sina nguvu, tunamshauri kula hiki, kula hiki, kula na hiki, kula na hiki, mwili wako utakuwa fresh. Hayo sasa ni ya kimwili, mwili tu unahitaji hivyo virutubisho. Lakini mtu anakula hivyo virutubisho, lakini bado tatizo liko pale pale. Kuna mtu ananielewa kitu najaribu kusema hapa? Kuna mtu anaelewa kitu najaribu kusema hapa? Shetani anajaribu kukata. Anajaribu kukata huyu mtu asifike, asipate uhalali kwenye hiki kizazi. Sawa, inawezekana mmefunga kizazi na nini, mbegu haziendi kule kwenye kizazi, lakini haimaanishi kwamba vitu vingine haviendi vya kiroho, vinaenda. Na Mungu ametupa tufanye hiyo biashara, tusaidiane. Nina kitu ambacho mimi nitaachilia kwa mke wangu, ana kitu ambacho yeye ataachilia kwangu kupitia tendo la ndoa. Viko, kuna vitu vingine hatuvipati kwa mazungumzo wala hatuvipati kwa maombi. Hatuvipati kwa mazungumzo wala kwa maombi, lakini tunavipata tunapokuwa kwenye hilo tendo. Kwa hiyo unataka muwe perfect, lazima mjifunze kukaa kwenye hilo eneo vizuri. Muombeni Mungu awasaidie. Halijakaa sawa, kuna shida za kimwili, muombe Mungu akusaidie likae sawa sawa. Hata kama mtalifanya kila siku sio issue. Hata kama mtaamua mtalifanya mara moja kwa wiki, mimi sina shida. Mara moja sijui mara mbili kwa mimi sina shida. Lakini at least mlifanya kwa sababu mnajua umuhimu wake. Na kwa sababu kuna matokeo ambayo mnayatarajia kwamba yatatokea. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Fungua na mimi kile kitabu cha Walawi 21 ule mstari wa 14. Walawi 21 ule mstari wa 14. Walawi 21 ule mstari wa 14. Walawi 21 ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Mpaka ule mstari wa 15. Anasema hivi: Kama hujapata naomba unisikilize. Kama hujapata naomba unisikilize. Biblia inasema hivi. Anasema asitwae mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe. Okay, huyu aliyekuwa anazungumza ni nani? Alikuwa anazungumza habari ya kuhani mpakwa mafuta. Sawa eh? Kuhani mpakwa mafuta. Anasema hivi. Anasema hivi. Asitwae mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe wala mwanamke mwenye unajisi wala mwanamke mwenye unajisi wala mwanamke mwenye unajisi. Lengo ni nini? Sio atazuiwa kwenda mbinguni. Lengo sio sijui wokovu wake utaisha. Sio hivyo. Angalia kitu ambacho anakisema. Anasema wala unajisi wala kahaba, lakini atamuoa mwanamwali katika watu wake mwenyewe. Mwanamwali katika watu wake mwenyewe. Anasema naye asiwatie unajisi kizazi chake. Asiwatie unajisi kizazi chake katika watu wake, kwa kuwa mimi ndimi Mungu nimtakasaye. Inua kichwa chako, nini alichokuwa anasema hapa? Sisi kwetu ndio maana tunasema unapojifunza Biblia kuna kujifunza Biblia kithiolojia kwa vitendo. Kujifunza Biblia kithiolojia kwa vitendo, kuna kitu kinaitwa kukaa kwenye mstari. Kukaa kwenye mstari ni kile kitendo cha kuitafsiri Biblia kama mwandishi wa hilo andiko alivyokusudia. Lakini pia tunasema kuna kulitafsiri andiko kiufunuo. Kwa hiyo sisi kwetu kwenye huu mstari hatupati fundisho hapo. Sisi tuko kwenye Agano Jipya, hatupati fundisho kwenye huo mstari. Sisi kwenye huo mstari tunapata ujumbe. Yaani ni nini ambacho Mungu anajaribu kutuonyesha sisi kwetu? Ujumbe gani tunaoupata kulingana na huu mstari tuliosoma? Ujumbe tunaopata ni kwamba Mungu yuko makini sana na kizazi cha mwanamke, kwa sababu kizazi cha mwanamke ndicho kinachoamua future. Kizazi cha mwanamke ndicho kinachoamua wakati wa baadaye. Ndio maana shetani akitaka kuharibu wakati wa baadaye wa taifa lolote, wa familia yoyote, wa ukoo wowote, ni anaharibu kizazi cha mwanamke. Na njia mojawapo ya kuharibu kizazi cha mwanamke tumeshaona. Huyu kahaba ni kwa sababu kila mwanaume anaingia, kila mwanaume anaingia. Huyo mwanamke inawezekana ametubu dhambi zake na Mungu amemsamehe. Haleluya. Lakini unaelewa kitu ambacho kimebaki kwenye hilo eneo? Kwa sababu nimekuambia kwa mwanamke tendo la ndoa ni kitu cha ndani mno, sio cha nje. Ni kitu cha ndani mno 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 mno, sio cha nje. Cha ndani mno. Na ndio maana nikakueleza nikasema mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote, mwanamke huwa hasahau. Hata kama ikipita miaka 70 hasahau. Kwa nini? Kwa sababu kwake yeye hicho ni kitu cha ndani, sio cha nje, cha ndani. Na kwa sababu kuna kumbukumbu huwa inaachwa kwenye kizazi chake. Kwa mwanaume anapozini, kumbukumbu inaachwa kwenye akili, kwenye nafsi yake. Sasa mambo yanapokuwa mengi anaweza akasahau. Ndio maana kuna mwanaume mkorofi ana uwezo wa kumtongoza mwanamke mmoja mara mbili. Na alimtongoza leo akasahau, anatongoza tena kesho. Kwa nini? Kwa sababu hiki kitu kiko kwenye kumbukumbu, kwenye ubongo. Tofauti na mwanamke, hiki kitu kwa mwanamke kiko ndani, hawezi kusahau. Haleluya. Ndio maana moja kati ya maeneo ambayo kwa nini mwanamke asiwe mzinzi. Mwanaume nimesema tutarudi. Hapa nazungumza wito wa mwanamke. Tutarudi kwa mwanaume. Sikiliza, kitu cha kwanza ni kwa sababu zinaa kwa mwanamke haimpi ukimwi. Hata kama atapata ukimwi, hiyo ni ishu ndogo sana. Kitu kibaya kuliko vyote, zinaa inaenda kunajisi kizazi chake. Inaenda kunajisi kizazi chake. Na ndio hapa ambapo sasa shetani huwa anamalizaga sana wanaume, kwa sababu wanaume pia hawajui.
Afanye nini na mwanamke wake, mke wake, amtendee nini mwanamke wake, ili mwanamke wake aachilie baraka kutoka kwenye hilo eneo badala ya kitu kibaya. Aachilie baraka badala ya kitu kibaya. Unaelewa ile Biblia inaposema mwanamume aishi na mwanamke kwa akili ili maombi yake yasizuiwe. Hili neno maombi yake yasizuie alikuwa na maana ya kwamba baraka zake zisizuiwe. Baraka zake zisizuiwe. Kwa sababu tumeona wanaume ni mkorofi. Ni mkorofi. Amemfanyia vibaya mke wake. Anasimama madhabahuni, anamuomba Mungu, anga linafunguka, Mungu anafanya. Maana yake maombi yake hayajazuiwa pamoja na ukorofi alio nao. Lakini unaelewa kibaya zaidi kuliko vyote kilichotokea? Ninafu maombi yangezuiwa, angejipa kutafakari na kujua kwamba kuna mahali hapajakaa sawa sawa, maombi Mungu hajayasikia. Lakini kuna wakati Mungu amesikia maombi yake, amejibu, amefanya madhabahuni. Lakini unajua kitu kibaya kuliko vyote ni nini kinachotokea? Ni kwamba kuna aina ya baraka ambazo huyu mwanaume anafungiwa. Kwa sababu Mungu ametubariki kwa baraka zote, lakini kuna baraka ambazo tunazipata, kuna baraka ambazo tunazipata kupitia mwanamke. Na hii baraka ya mwanamke ni muhimu sana. Ndio maana sisi wote tumekuja kukubaliana kwamba wanawake wana baraka zao. Nikutana na mtu mmoja tukiwa juzi tu hapa, tulikuwa Mwanza. Tulikuwa Mwanza. Ni mpagani tu, ni fundi, ni mpagani, ni mlevi, na nini na vitu vingine. Lakini anachozungumza anasema, mimi bwana namshukuru sana mke wangu. Unajua yule mwanamke yule, unajua mimi sisali. Lakini yule mwanamke yule bwana, unajua ana mambo yake unajua. Yaani nafanikiwa sana. Yaani tangu nimeoa mambo yangu naona yanafanikiwa sana. Namshukuru. Alafu akasema kitu kimoja, ndio maana huwa sipendi kumkorofisha korofisha, kwa sababu ninafanikiwa sana nikiwa naye. Mwingine tulikuwa tunazungumza naye mahali fulani, anasema, mimi mtumishi niombee, kila ninalolifanya sifanikiwi. Kuna ndoto aliota, tukawa tunamtafsiria hizo ndoto zinamaanisha nini. Akasema kila ninalolifanya mimi kwa kweli sifanikiwi, lakini mke wangu anafanikiwa. Baadaye tukaamua kwamba tugawane vitu, ni vya kwetu wote, ni biashara tunafanya, lakini tukaamua kwamba hebu we mke wangu fanya upande wako kwa upendo, sio wamegombana, upendo, fanya huku mimi nifanye huku, tukusanye mapato pamoja, tusiwe limited, tuko sehemu moja wote, yani we chuma huku mimi chuma huku. Anasema tukakubaliana hivyo. Anasema lakini huwezi kuamini, mimi huyu mwanaume vitu vyote vimekufa, vimebaki mke wangu yeye anafanikiwa, vinaenda vizuri. Kwa saizi mke wangu ndo anayetunza hata hii biashara yangu inataka kufa, kwa nachukua kutoka kule kwake, vinakuja kufanya huku. Unaelewa hiyo maana yake nini? Hilo mimi mwenyewe nimeliona. Mimi mwenyewe nimeliona. Kuna baraka nimeziona kwenye maisha yangu baada ya kumuoa huyu mwanamke. Kuna vitu nikaanza kuona vinatembea kwenye maisha yangu ambavyo kabisa kabisa kwa akili yangu hii ya kuzaliwa ninajua kabisa hivi vimetokana na huyu mwanamke, sio kitu kingine chochote, ni huyu mwanamke. Najua hivyo. Sasa sio kila mwanamke ana hicho kitu, ingawa kila mwanamke alitakiwa kuwa na hicho kitu, ila sio kila mwanamke anatoa hicho kitu. Kuna mtu mwingine anaona hawezi kumshirikisha mke wake, hawezi kukushirikisha wewe mke wake, kwa sababu anaona wewe ukija tu ukiingia kati vitu vinaanza kuharibika. Anaona lakini hawezi kusema kwa sababu mmeokoka. Ila huku ndani yake kabisa anaona ninapomshirikisha huyu mke wangu, ninapomweka kwenye vitu kwamba njoo dukani, akija tu vitu vinakufa. Akija tu hapa kuna vitu vinaharibika. Hukutakiwa kuwa hivyo, hukutakiwa kuleta hicho kitu. Mna amani kabisa, lakini hivi vitu vinaharibika. Na tendo la ndoa mnafanya, lakini hivi vitu vinaharibika. Kwa Nikakueleza nikasema ulitoe tendo la ndoa, lakini ukiwa unatoa ukiwa unajua ni nini unachofanya. Haleluya. Kwa maana sasa umeshajua kitu kingine na kuongezea maarifa sasa. Haya ni maarifa sasa kwamba okay, eneo mojawapo ambalo natakiwa nilifanyie kazi, nianze kuombea kizazi changu, ili badala ya kuachilia uharibifu kiachilie baraka. Ndio maana mwanaume huhitaji akili ya mwanamke ili ufanikiwe. Sasa ukipata mwanamke mwenye akili, mshukuru Mungu pia, hiyo ni added advantage. Lakini hata kama mke wako unaona kabisa akili hazimo, ukisema mjadili vitu vya maendeleo hajui kitu, usimdharau, kwa sababu ana kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi kuliko hiyo akili ambayo unaitaka. Nimekwambia hauhitaji akili ya mwanamke ili kufanikiwa. Lakini ukipata mwanamke ambaye ana akili ni added advantage, mshukuru. Wewe unachohitaji ni ile baraka inayopita kwake, na nimekueleza hii baraka inapita kwenye kizazi. Kwa nini hii baraka inapita hapo kwenye kizazi? Sikiliza. Mwanamke kiroho yeye ni mtoa maisha, ni chanzo cha maisha. Mwanamke kiroho ni chanzo cha maisha. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anampa Adam Eva, hakuangalia tu Eden, aliangalia baada ya Eden huyo mtu ataishije. Kwa sababu ya Mungu kumleta mwanamke ilikuwa tu sio Eden, kwamba huku Eden kukoje, lakini Mungu aliangalia pia baada ya Eden, hivyo huyu mtu akianguka mambo yamekuwa magumu, anatokaje? Lazima awe na mke huyu, lazima awe na mke. Ndio maana wale waliokuwepo siku ya kwanza nilikueleza sababu ambazo tunafikiri kwamba Mungu alimleta Eva Eden sio zenyewe. Nilikwambia hakumleta kwa sababu Eva Adam alichoka kwenye kazi, hakumleta kwa sababu alihitaji msaada wa kazi, hakumleta kwa sababu sijui alikuwa mpweke. Hapana, nikakwambia hapana, nikakuthibitishia kwenye maandiko. Haleluya. Lakini mojawapo ambalo Mungu lilimfanya amlete ni kwa sababu alijua hawa watu wataanguka na maisha yatakuwa magumu kuliko kawaida, hawatafanikiwa isipokuwa wamepokea baraka. Lakini hizi baraka pia zitakuwa zinapita wapi? Kwa anamleta mwanamke, anampa kitu cha ziada kinachoitwa kizazi, ili kwa kizazi hicho sio tu abebe watoto, lakini kwa kizazi hicho apitishe baraka kwa mume na kwa watoto. Kwa nimekueleza, nimesema kiroho mwanamke ni mtoa maisha, mpa maisha, mpa maisha. Unaona kitu ambacho anakisema. Nilikusomea ule mstari Biblia inaposema mwanamke, ndio maana sikumaliza yote kwa sababu kuna upande wa pili pia wa mwanaume. Anasema mwanamke hakuletwa, hakuumbwa. Okay. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume na mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Anasema lakini mwanaume na yeye anazaliwa au anatokana na mwanamke, si ndio? Kwa Mungu ana balance story ili huyu mwanaume asijifeel superior kwamba huyu mwanamke ameumbwa kwa ajili yangu, lakini pia anasema lakini pia huyu mwanaume anatokana na mwanamke, anakuja kupitia mwanamke, analetwa duniani na mwanamke. Kwa lazima tuheshimiane, lazima tuheshimiane. Lile neno mwanamume analetwa na mwanamke au anazaliwa na mwanamke lina maana kubwa sana, mbali tu ile kwamba amezaliwa, lina maana kubwa kuliko kawaida, kwamba kuna maisha ambayo mwanaume anayapata kupitia kwa mwanamke baada ya kuzaliwa, sio anapozaliwa. Yani mnapokuwa kwenye ndoa kuna aina ya maisha ambayo mwanaume anayapata kwa mwanamke. Huu ni wito ambao Mungu pia added advantage, kitu kingine kikubwa ambacho Mungu amempa mwanamke, kwamba mwanaume anapewa maisha. Kuna aina ya maisha kabisa ya kawaida kabisa tunayoishi duniani, huyu mwanaume anayapata au anapewa na mwanamke na mke wake. Kwa huyu mtu ni mtu hatari ambaye anaweza akatoa maisha Akikamatwa huyu mahali popote, ataleta mauti badala ya kuleta maisha. Ataleta laana badala ya kuleta baraka. Huyu mwanamke ataleta mambo mabaya badala ya kuleta mambo mazuri. Ndio maana mwanamke una kazi. Biblia inaposema utamlinda mume wako, haimaanishi kwamba utakuwa wewe muda wote tu uko wapi, uko wapi? Sio hiyo, sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake. Unamlindaje? Eneo mojawapo ambalo unamlinda ni kutoa kitu kizuri. Si umewahi kusikiaga tunasema lazima mlinde afya za walaji. Nyinyi wazalishaji, lindeni afya za walaji wa bidhaa zenu. Unaelewa nini hilo neno? Kwamba wale wazalishaji wanaanza kuzunguka na tunalinda afya zenu. Maana yake wazalishe kitu kizuri ambacho huyu mlaji atakapokula afya yake iwe vizuri. Kwa eneo mojawapo ambalo huyu mwanamke anamlinda mume wake ni kupitia kizazi chake kikiwa kimekaa sawa. Sasa moja kati ya hasara na kitu kibaya kuliko vyote ni kwamba shetani amevurugaga vizazi vya wanawake kuliko unavyofikiri wewe. Amevuruga kuliko kawaida. Na wanaume hawajui nini cha kufanya. Na hata anapomwombea mke wake hajui aombee kitu gani. Hajui aombee kitu gani. Haleluya. Haleluya. Angalia maneno haya ninayokuambia yalisemwa kuhusiana na mwanamke kipindi gani? Yalisemwa baada ya anguko, baada ya dhambi. Kwa usije ukafikiri haya maneno yalisemwa baada wakiwa Eden. Yalisemwa wakiwa nje ya Eden, wanatolewa nje ya Eden. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 20. Naomba aliyepata anisomee huo mstari niliosema. Aliyepata naomba anisomee.
Nitasoma Mwanzo 3 mstari wa 20.
Tumepata wote? Amina. Naomba utusomee.
Mwanzo 3 mstari wa 20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Haleluya. Haleluya. Akamuita mke wake jina lake Hawa. Kwa nini anasema alimuita Hawa? Kwa sababu yeye ndiyo mama ya wote walio. Si unafahamu kuna watu wako duniani wanaishi lakini wamekufa, si ndio? Biblia inasema wana majina ya kuwa hai lakini ndani yao wameshafanyaje? Wamekufa, maana yake hamna maisha. Si ndio? Kwa hiyo huyu anasema yeye atakuwa ndiyo mama wa wote wenye maisha kwa sababu atawapa wengi maisha. Ni ile tu kwamba Mungu anafanya hivyo, ni Mungu anatumia hiyo, yani ni sawasawa, wala hili halimpi cheo cha kwamba yeye ni Mungu. Mungu ndo anayetoa maisha, lakini anaamua haya maisha yapitie kwenye bomba lipi. Ni sawasawa wote sisi tunajua kwamba Mungu ndio mponyaji, si ndio? Tunajua kwamba Mungu ni mponyaji, lakini Mungu anaponyaje? Anatumia mikono yetu, anatumia vinywa vyetu. Tunapoponya wagonjwa, ndio maana anatuambia ponyeni wagonjwa, si ndio? Fufueni wafu. Hasemi Mungu aje afufue wafu. Ninyi fufueni wafu. Watakapofufuka hao wafu, msiseme kwamba ni mimi nimefufua. Fahamuni kwamba ni Mungu amefufua kwa kupitia ninyi. Kwa the same, Mungu anampa nafasi hiyo mwanamke kwamba wewe utatoa maisha. Kuna aina ya maisha ambayo utawapa watu duniani, sio tu kwenye kuzaliwa, lakini kutoa. Sasa lile neno unaona, kwa mara ya kwanza kwenye Biblia, kwa mara ya kwanza kwenye Biblia yako linatokea jina neno mama. Mama. Na kwa sababu tunasema mama sio jina, mama ni cheo, mama ni nafasi. Mama likiwa na maana ya source, source au chanzo, source au chanzo. Kwa hiyo anaposema atakuwa mama wa wote wenye mwili, anasema atakuwa chanzo cha wote Walio hai. Yeye ndo atakuwa chanzo. Mwanamke hujui tu kitu ambacho Mungu amekupa. Hujui. Hujui. Mungu anaposema ameumba jambo jipya kwamba wewe umlinde mwanaume, Mungu alikuwa na maana. Alikuwa na maana. Na kwa sababu hivi vitu ambavyo Mungu alikuwa anasema na Mungu amekupa ili umlinde mume ni vya kiroho zaidi kuliko kimwili. Kiroho zaidi kuliko kimwili. Sasa ninyi wanawake mmeacha kutaka kwenda kiroho, mnataka kwenda kimwili. Huwezi kumlinda mwanaume kimwili. Mwanaume ni mkorofi, huwezi kumlinda. Moja kati ya vitu ambavyo mwanaume hapendi ni kufuatwa-fuatwa. Kwa huwezi. Na anaweza akakupiga bani hapa usiamini. Mimi nashangaa. Okay, mimi siwezi kufanya hivyo. Lakini nimeona mtu ni Mkristo kabisa, anasema we mwanamke, simu ya mwanaume inakuhusu nini? Anasema hivyo. Alafu na huyo mtu sio kwamba mpagani, ameokoka. By the way, mimi siwezi nikafanya hivyo. Siwezi nikafanya hivyo. Ndio maana mimi simu zangu zote mke wangu ana password zake. Akaunti zangu zote za benki mke wangu ana password zake, ingawa anasahau kila siku. Nampaga, lakini huwa anasahau. Hiyo ndio raha mojawapo nilionayo. Kwa nini unajua anasahau? Kwa sababu hana mpango navyo. Haleluya. Hawezi kusahau kama angekuwa serious kweli kweli kwamba anataka kitu fulani. No, lakini anavyo. Mimi ATM kadi yangu anajua iko wapi, anajua zote, anajua ziko wapi. Akaunti zangu tena kuna wakati mwingine namlazimishaga. Mwambie, wewe unakumbuka nani zangu? Kumbuke nini? Nikianza tu kumtajia anasema si upo bana, utaniambia nikitaka. Ndio imeisha hiyo. Kama uulize leo password ya mume wako ya benki ni CRDB ni ipi? Hajui. Na sio kwa sababu sijawahi kumwambia, nimemwambia. Anayojua tu ni ya simu. Kwa sababu hii muda wote tupo jirani na anaichukua lakini nataka nikwambie huyu Mkristo anayesema simu ya mwanaume ya nini alafu ameokoka, huyu ana matatizo kuliko watu wote walioko duniani. Ana matatizo kuliko. Kwani wewe kuna kitu gani ambacho unakificha huko ambacho mke wako hutaki ajue? Kitu gani ambacho unakificha ambacho hutaki mke wako ajue? Hapo kuna mmoja akasema, umjui mume wangu mimi. Kweli kabisa. Na wala sihitaji kumjua. Kwa sababu ninajuaga. Mimi ninakwambia mwanaume ni kiumbe hatari sana. Mwanaume ni kiumbe hatari sana. Huwezi kumchunga. Haleluya. Ndio maana unataka kumuweza mwanaume, unataka kumuweza mwanaume, tumia mbinu za kiroho zaidi kuliko kimwili. Utamuweza. Kuna mtu amenielewa kitu ninasema? Sasa unajua kwa nini mbinu za kiroho zinaonekana hazilipi? Zinaonekana hazilipi kwa sababu zinachelewa kuleta matokeo. Mtu anataka akifanya leo aone leo matokeo. Lakini nataka nikwambie mbinu za kiroho zinafanya sana kazi. Hata kama zinachelewa, matokeo yake ni ya kudumu. Nilikuwa naangalia movie moja, kuna jamaa alikuwa anamficha mke wake, ana kitu fulani anakifanya, ana simu kule ndani ambayo umo umo ndani ambayo mke wake hajui. Yaani ana simu hizi zingine mke wake anaweza kazishika, akasoma na nini, lakini ana simu ambayo mke wake haijui. Wamekaa kwa miaka 25 hajui kwamba mume wangu ana simu nyingine. Sasa sikupi wasiwasi uanze nawe, hivi baba nani atakuwa hana simu kweli? Usiishi maisha ya hivyo. Ndio maana wakati mwingine acha kwenda kwenye mitandao kusikiliza stori za hivyo. Sijui kuna mwanaume alifanya hivi, akamfanyia hivi mume wake, akafanya hivi na hivi na unaondoka na pressure. Sijui na mimi wa kwangu atafanya hivyo. Achana nazo. Yule mwanaume aliyefanya hivyo ni mjinga, wa kwako hawezi kufanya hivyo. Haleluya. Na kwa sababu hawa wanaume hawafanani hata siku, wewe kama hujakiona hicho kwa mume wako, acha kukitafuta. Usitafute vitu ambavyo havipo wala hujawahi kuona hata siku moja, unaanza kutafuta. Hivi huyu hana bunduki kweli? Umewahi kuiona hata siku moja? Hana bunduki humu kweli? Achana nayo.
Kama anayo, ipo siku tu itakuja kujichomoza yenyewe. Sasa tumia mbinu za kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga siri. Unaye Roho Mtakatifu, na mwanamke una uwezo mkubwa sana wa kumsikia Mungu. Na ndio maana wakati mwingine shetani anatumia hiyo nafasi, udhaifu huo na uwezo mlio nao, anatumia huo uwezo kuwaharibia mambo mengi kuliko kawaida. Kiasi kwamba ungekuwa umetulia kiroho, ungeona namna ambavyo una uwezo wa kuyarekebisha haya mambo. Nisome huu mstari sasa haraka haraka, ngoja nisome. Huyo ameusoma, lakini lengo langu nilikuwa nataka niusome kwenye tafsiri nyingine, kwenye tafsiri nyingine, kwenye tafsiri nyingine. Hiyo Mwanzo tulisema Mwanzo 3 mstari wa 20, si ndio eh? Mwanzo 3. Anasema hivi. Nitakusomea kwenye Biblia inaitwa Amplified Bible, ni ya Kiingereza, unaweza ukaenda ukaisoma nawe kwa wakati wako. Anasema the man named his wife Eve. Yaani huyu mwanaume akamuita mke wake Eva. Haleluya. Ikiwa na maana ya life spring, yani chemichemi ya maisha. Eva maana yake chemichemi ya maisha, au life giver, life giver, mtoa maisha. Mtoa. Haleluya. Haya, hiyo hiyo tena nikusomee sasa nyingine ambayo anasema the man, hii ni ya Kiyahudi. Ya Kiyahudi. Anasema the man called his wife Havah. The man called his wife Havah. Hiyo Havah ikiwa na maana ya mtoa maisha, life giver, mtoa maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa ni Shava au Hava ikiwa na maana ya mtoa maisha. Sasa kama huyu ni mtoa maisha, huyu ndio muharibu maisha namba moja, asipokaa sawa sawa. Asipokaa sawa sawa. Kumbuka, najitetea tena, haimaanishi kwamba mwanaume hawezi kuharibu maisha. Nimekuelezaga, tupo wanaume wakorofi kuliko unavyofikiri wewe. Yaani mpaka unaweza ukajiuliza maswali, hivi huyu ndugu yake ni shetani au? Lakini ndo mtu wa kawaida. Kwa kuna wanaume ni wakorofi kuliko kawaida. Mimi hapa najaribu kuzungumza mtu mwenye wito huo, kwa sababu shetani anachofanyaga ni kinyume. Haleluya. Kama ni mtoa maisha ndo wito wake, hivyo anaweza akawa mharibu maisha. Shetani anaweza akafanya hivyo. Na eneo ambalo shetani anawekezaga ili kuhakikisha kwamba huyu anakuwa mharibu maisha ni kwenye kizazi chake. Na kwa sababu tutayaona haya huku mbele ili uone sasa. Ndio maana nilikwambia hatujifunzi tu ndoa, tendo la ndoa, sijui na vitu vingine, lakini tunataka tuone hii ndoa Mungu alivyoikusudia. Sasa hapa ndipo utakapokuja kuelewa tunapozungumza habari za kiuchumi, namna ambavyo huyu mwanamke ana uwezo wa kumsaidia mume wake kiuchumi kutoka kwenye hili eneo linaloitwa kizazi. Namna ambavyo huyu mwanamke ana uwezo wa kutengeneza uchumi wake kutoka kwenye hili eneo linaloitwa kizazi, kwa sababu amepewa hiyo baraka. Mwanamke kwenye swala la uchumi, Mungu akumleta duniani aje afikiri kwa habari ya uchumi utakuwaje. Hii kazi amepewa mwanaume, ndio maana akaitwa husband. Haleluya. Mwanamume, mume, mume, mume. Tukasema maana yake ni mtu ambaye anaiweka nyumba pamoja. Tuko pa sawa sawa, watu wa Mungu? Anaiweka nyumba pamoja, kubalansi haya mambo yakae sawa sawa. Mwanamke hakupewa kuja kuiweka nyumba pamoja, hakupewa kuja kutafakari kuhusiana na uchumi. Yeye alipewa kuachilia tu hiyo baraka ya uchumi. Uchumi uwe pam, uchumi uwe vizuri, pam, kupitia ili eneo uwe vizuri. Amepewa hiyo neema. Sasa kwa nini hili eneo halimsaidii yeye mwenyewe? Huyu mwanamke ni mchakalikaji sana, kwa sababu wanaume wengi sana wamepoteza makusudi yao, wameshika wanawake sasa. Kwa nini huyu mwanamke hiki kitu akimsaidii wakati kiko ndani yake? Huyu mwanamke alitakiwa kufanikiwa kirahisi sana kuliko mtu mwingine yote aliyeko duniani. Yaani akiamua kufanya jambo, Biblia inasema hivyo. Na haya tutayasoma uyaone.
Mwanamke ndivyo Mungu alivyomuweka. Yaani yeye anatakiwa kokote kule anachotakiwa kufanya ni mafanikio kiuchumi, mafanikio ya flow kirahisi kuliko kawaida. Na ndio maana nimekueleza, nimesema ndio huyu mtu ambaye sasa anatakiwa kumsaidia mwanaume mambo yake yaende vizuri. Na ndio maana tutapata nafasi hapa ya kujifunza na tutapata nafasi hapa ya kuomba kwa pamoja, kwa umoja wetu, wanaume tukiwa na wake zetu, haleluya, wanawake tukiwa na waume zetu. Hata kama hayupo hapa, tunamuita kiroho hapa, anakuja, kwa sababu inawezekana.